Yes, tuko tarehe 23 za mwezi wa 4 2025, na ambayo ni saa 10, saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Na unafuata matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Big up sana kwa wote ambao mko na kuwa pamoja na B1 TV. Ndugu zangu, tunazungumzia masuala ambayo yamefanyika Walungu, Bahungu, Karembo, Nyangezi, Katana, kule kote ambako kumefanyika mauaji, Kabamba, yani tuseme kwamba ni nini? Tuite kwamba ni machunio. Unaona? Siku za nyuma nyuma hapa niliweza kuwaambia Kasongo yeye yeye Mobali na Ngai, jinsi sisi Wakongomani tunaimba Kasongo na jinsi wa Rwanda wanaimba Kasongo. Kulikuwa kuna utofauti sana. Sasa ndugu zangu, mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika. Jinsi walikuja hao jamaa wa Kahoko. Unaona, wa Kahoko. Natumia jina Kahoko, ni jina ambalo linatumiwa na TikToker wetu wa Kivu, Nord na Sud Kivu, anaitwa Marishari. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwa upande wa TikTok na ni mzalendo pia. So sisi tuna support sana wazalendo. Kila mzalendo ambaye yuko nafanya yuko na create ambaye ni YouTube ama TikTok, aseme ni content creator ambaye anafanya vitu kwa ajili ya kuwasimanga, kuwatukana, kuwademoralize, kuwaweka wazi magaidi wa M23, wale tunakuwa tuko tunawasupport kwa asilimia kubwa sana. So bwana Kahoko wa Kahoko Wayomba, gisi walikuwa wanaita, naona jina la Wayomba lishapotea. Tunaita wa Kahoko. Wamepata vipigo vitakatifu sana kiasi kwamba kila mkongomani kwenye hiko anasikia raha. Yesu walikuja ni safari ya maombi na sifa na nderemo. Unajua ile kumtumikia Mungu kwa sifa, kwa vinanda, vinumbi, vinubi, nini, nderemo, vifijo na vigeregere. Lakini mambo imewabadilikia na hivyo wanajuta kwa nini tulienda Kongo. Zaidi ya 50, ndio jinsi tulisema kwa matangazo yetu ya asubuhi, zaidi ya 50. Kwa hiyo ukisema zaidi ya 50 ni 60, 70, 80, 30, 90, 100 ambao walikuja kujiweka mbele ya wazalendo. Wanasema wanasie tunashindwa vita, mikono juu, mwendo wa mateka, mtufanye jinsi mnavyotaka. Ushaelewa? Ile mtu anajibebaka kwa Yesu ambaye nifanye jinsi unavyotaka Mwokozi, sina kauli, sina neno. Hicho ndicho ambacho kimetokea, na hii ndio pointi pekee ambayo tutagusa sasa hivi, na niko na jumbe mbili za muhimu sana ambazo tutakwenda kuzisikiliza. Nafikiri ifike wakati mkongomani aweze kusimama sasa na kuamini kwamba katika sisi wakongomani tunaweza, na tunaweza kufanya mambo makubwa sana juu ya kusaidia nchi. Unaona? Yeah. Tunaweza kufanya vitu vikubwa sana juu ya kusaidia nchi yetu hii ambayo imevamiwa. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Na katika masuala mengine ni kwamba tembelea Baraka1 TV Channel 2. Usikose pia kushare na kusubscribe. Kule pia kuna mambo mengi ambayo yataweza kusaidia. Sasa kabla kwanza ya kwenda mbali sana, hebu tusikilize ujumbe huu. Jinsi wenzetu walifunga safari, wakaona safari kwao ni nyepesi, ni rahisi, wakapanda wakashuka milima na mabonde. Kilichokuja kuwakuta ni vilio, huzuni Rwanda. Watu wanateseka, wanakosa wapi pa kukimbilia. Sikiza hii.
Bandugu wapenzi, hii safari moya ilikuwa mrefu sana. Safari ya kutoka Rwanda, hii safari ya kutoka Rwanda kwenda Kongo Ilikuwa ya maajabu, maana wenzetu walikuwa wameshaamua kusema kama wanaikamata Kongo Kinshasa msiku mbili, kutokana na mamlaka ambao walikuwa nayo na hadisi ambao walikuwa wamepewa na viongozi ambao walikuwa na waongoza. Walikuwa najua kama kukamata Kongo ni sawasawa na kukamata aveni yenye iko mu Nyamirambo pale Kigali. Ile ndio walikuwa nafikiria kuwa Kongo ni Nyamirambo. Lakini nakwambia kama safari yao ilianza vizuri kutokea Rwanda, jinsi walipoikamata Goma na kuikamata Bukavu ilikuwa kwa furaha na shangwe na vigeregere. Lakini mimi nakuya kuletea info ya mubaya sana, ambayo hii info inaleta huzuni sana kwa wananchi wa Rwanda pamoja na familia yote ya Rwanda. Watu waliko nalia vilio ni ai mama we bapfuye we ndagize yapfuye we yarihe yagiyehe. Nakwambia ni vya hatari sana. Nakwambia kwamba na tangazo imetoka, kusikue mtu wa kulia wala kutia bashe kusema kama mtoto wake alikufa Rwanda. Rwanda ni kilio cha nguvu sana. Wajane wanabakia bamingi na bafie bafiase balikuwa na prepare kufanya marie wala mariage yabo. Oh, leo hakuna ya mariage mu Rwanda. Kila fie iko nakosa kama taurowaka na mbuzi wala na kondoro. Kenye kinabakia mu Rwanda ni ngombe tu, ngombe njo ziko mu Rwanda na maveni na badadasho njo banabakia. Lakini mimi nakwambia kama jeunesse bale bajene balishakufa sana. Wanakwambia Rwanda ni kilio. Wanakwambia safari ya kutoka Rwanda kuingia Kamanyola ilikuwa safari mzuri sana, lakini walipofika fasi kwenye wanakwambia mprene, walikutana na shetani. Waliona shetani wa mapembe mawili, wakaona watoto ya Uvira. Uvira haiko fasi kweli. Watu ya Uvira, Mungu abasamehe kweli, nyie amuko watu muliko baruzi. Muvira iko nageuka mbuzi, anageuka kondoro, anageuka simba, anageuka nguruwe. Wanakwambia kule kuvita vilikuwa vya hatari. Uko naangalia kuku pembeni yako nawaza ni kuyo kuyo, kumbe ni mai mai, joshe geuka kuku. Njoo vilikuwa vya nguvu, ni kwambia mtoto kwa mama yake, mtoto kusungura. Wanakwambia Rwanda ni vitu vya kulia tu usiku na mchana. Aseme balipiga demi turu zarana mbangwe ngwe mbangwe yoyo aliyesalia alipiga zarana mbangu returu, ni kukwambia na baba yao anamwambia hakuna kurudia nyuma, umuntu uragaruka inyuma no kumurasa no kumwica ndakibazo nukuri. Mimi nakwambia Rwanda ni kilio na kusaga meno. Tunakwambia kwamba pole kwa pepe ya Rwanda kwa faida ya bure tu ambayo imetokea. Sijui kama muyomba bayomba yetu nanga mtamkula na macho wala na lakini nakwambia ni vya nguvu sana. Sasa ukienda ng'ambo ya Minembwe kule kwenye walikuwa naendea kule kumilima, wanakwambia watu vichwa viko mayani, tumbu zilisha vimba, vidudu viko na kula watu. Wanakwambia hakukuwa kubeba maiti ya mwenzake, kila mtu alikuwa anaangalia mguru yake ataiwa kumgongo wala kukichwa. Wanakwambia ya kwamba na mwenye alibakia mu Bukavu iko nakosa kama aingie mu budongo wa disparate atokee mbinguni wala arudie wapi. Ni kuambia kwamba Rwanda ni kilio na kusaga meno. Ni kusema ya kwamba tuwaombee bandugu yetu, Mungu abasaidie warudi kwa amani.
Namuona Kizabe Ayeba, namuona Ejide Kizenga Tembele, namuona pia Shabani Seleman King Sele. Wote hawa wakiwa wanaisikiliza Baraka1 TV. Sijamsahau pia Ankis Kandeke, Da Feza, Da Laetitia. Ankis Kandeke yuko UK, Feza yuko UK, Laetitia yuko USA. Namuona pia Dieudonné Butoto, bwana mambo ni sawa. Nashukuru Mungu kuona kwamba tunaendelea kuwa pamoja. Yuko Michigan USA. Pia namuona Biondo Kilamba Mawe, mzee wa Rapids. Namuona pia mzee wa State ya Maine. Namuona pia Mashaka Ayamba Kiza Salum. Wote hao wakiwa pamoja na Baraka1 TV. Emmanuel Mwang'ombe, Elisha kutoka Nairobi, Kenya, wakiwa wako pamoja na Baraka1 TV. Big up sana kwa wote ambao wameweza kuendelea kuwa kuna kuisupport Baraka1 TV, maana nyinyi ndio masupporters wakubwa sana wa B1 TV. Mpaka hapa ambako tumefikia ni kwa nguvu ambazo mko mnafanya, na wote ndugu jamaa na marafiki wote ambao wako wanaweza kuchangia kwa njia moja ama nyingine, mnakuwa mnatupa moyo na mnatupa nguvu pia ya ziada. Sasa ndugu zangu, ni hivi, Kupitia habari na maelezo mambo ambayo yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakahoko ambao walikuja safari yao waliwazia kwamba itakuwa ni nyepesi sana, lakini imekuja kuwa ngumu kwa sababu wamekutana na vizingiti vikali, na kama unavyojua wananchi wa DRC zaidi sana wazalendo, sisi ambao tunapigania nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Sisi hatuna raporo na kusema walizungumza na Joseph Kabila, walizungumza, walipanga ni ya kwao. Tunajua nchi hii ni ya kwetu sisi. Uvira ni yangu, nimezaliwa Uvira, nimekomalia Uvira, niko na nyumba Uvira, niko na familia Uvira. Fizi ni yangu, nimezaliwa Fizi, niko na familia Fizi. Bukavu ni yangu, niko na familia Bukavu. Goma ni yangu, niko na watu Goma. Donc kila fasi ndani ya nchi hii niko na jamii yangu. Sasa itakuwaje nije niuze nchi kwa ajili ya kupatia mtu tu mwenye anakuja kuja achukue nchi yangu? Naona haiwezekani. Haiwezekani, hatuwezi kukubaliana. Ni lazima tutaoneshana nani mwamba. Sasa wao licha kwamba walikuja wako determine, wako na mipango yote, wameweza kupangiliana Kagame, Kabila na wengine. Kwanza saa 9 nitakuja kuletea baadhi ya majina tu machache ya watu ambao walishiriki kuanguka kwa vile ya Goma. Utashangaa. Mko mnasema oh, Joseph Kabila yumo, Zoe Kabila yumo. Unaona? Majina ya watu wa general Mbala ancien chef d'état major yumo. Ushaelewa? Wakina Olenga Nkoi wamo. Unafikiri ni mzaa? C'est pas blague. Sio swala la mzaa, ni swala ambalo kila mtu inabidi anatake Kongole. Kaa tafakari nchi yako utaisaidia namna gani. Sasa ndugu zangu ni hivi. Katika tarafa ya Walungu na tarafa ya Kalehe. Sawa? Tukisema Kalehe tunasema maeneo ya Kabamba, Katana na kuendelea. Tukisema Walungu tunasema Baungu, tunasema Karembo. Unaona Kaziba huko kote. Unaona wapi Nyangezi huko kote. Nyangezi Kamanyola huko kote. Unaona? Magaidi wako wanajaribu kurenforcer ma effectif yao. Na niko nawaambia waache wakuye. Mnasema oh, B1 TV tumeona wanakuja maelfu. Waache waje. Hawataisha. Huko wako nenda hawatafika. Wataishia mjia na utarudia. Na ndio hiyo ambayo imetokea. Zaidi ya M23 50, 50, 50 wanafika 100, 150, 200 na kuendelea, inawezekana. Sawa? Ambao sisi tumehesabu kutoka kwa ndani ndani ni zaidi ya 50. Wameleta silaha zao bwana, sisi tunachoka, tunashindwa. Tunashindwa tu, tunakuwa kufia bure. Atule tunakufia munini, tunashindwa, tunaviacha. Tunaviacha. Sawa? Hatutaendelea kukufia bure, sie tunaviacha. Tuna give up M23. Ushaelewa? Kisha sasa uje ukute mtu anashinda iko na kritikia wazalendo. So tunashukuru sana, big up sana kwa wazalendo wote ambao wamefanya kazi kubwa. Big up sana kwa Foka Mike, amefanya kazi kubwa sana. Big up kwa Maishe, wamefanya kazi kubwa sana. Big up kwa mzee William Amuri Yakutumba. Unajua kitu kimoja hapo nitakwambia, hii vitu yote ambayo iko inafanyika Walungu, Nyangezi wapi? Forces za Yakutumba, forces za Sid Sid, Wabembe, Wafuliru, Wavira wako nasaidiana na Maishe kule na Foka Mike. Unaona? Kwa hiyo Nyangezi yote tuko nayo mikono. Tuko tunapiga bashenzi kule mpaka bala. So zaidi ya 50 ndio ambao wamekuja kujisalimisha. Na bado hii mambo ingali itaendelea. Wangali watapata pigo moja ambazo watashindwa. Hivi wako wanajuta kwa nini? Eske waendelee ama waache? Ndio yuko mu equation disaster. Waendelee ama waache? Mambo ni magumu sana kwa magaidi wa M23. Sasa kuna usisahau tupo kwenye uchambuzi na habari, si ndio? Kuna ndugu yetu mchambuzi wetu ambaye alikuwa na ujumbe mzito sana. Yeye kama mnakumbuka ni mtu ambaye anasema hivi, Rwanda isipigiwe embargo. Tuache wanunue silaha. Zile silaha ambazo wako wananunua, wako wanazileta kwetu, tunazibeba kwa bure. Si wako wananunua kwanza, si wananunua kupitia pesa zetu. Wanaiba madini yetu, wanaenda kuyauza kule. Sawa, wakiyauza kule zile silaha wanazileta, tunazichukua. Akaenda mbali sana.
Na wakati wanazinunua zikija Rwanda, zisilale Rwanda, zije moja kwa moja mpaka Kongo kwa magaidi, sababu wakiingia tunawatia ambush, tunachukua. Fikiria hao ambao wamekuja kujisalimisha na hizi silaha, ni silaha nyingi sana na mambo mengi sana. Kwa hiyo nilipenda analizi zake na nikaona zitasaidia kama pia tutamsikiliza. Tumsikilize kwanza.
Kabla ya yote ndugu yangu, nitakuambia kitu kimoja na kukumbusha kitu kimoja. Juzi juzi nilikuambia ama nilituma tangazo kwa Wakongomani na viongozi wakati honorable mama ministre wa affaires étrangères alisema wapige Rwanda embargo. Mi nikasema jamani, kwa nini tuseme Rwanda ipigwe embargo ya silaha? Badala tuombe Mungu atie Kagame roho ngumu na wale wazungu wanaomsapoti watie roho ngumu, watutumie vifaa vya bure. Nimefata tangazo ya asubuhi ya leo ambaye wa M23 50 personnes wamejisalimisha. Hiyo ni dalili ya kuonyesha utabiri. Hata kama mimi si nabii, mimi nilikuwa naongea kwa imani kulingana na imani ninayowekea Mungu wangu. Nilisema Mungu hatakubali hawa watu wafaulu wala waende mahali popote. Hapana. Vifaa vyote wanavyotumia, wanavyonunua kutoka nje, wanatununulia sisi. Ndio sababu nilisema mwache walete vifaa tena vizito vizito sana. Mimi najua hawa watu, kwanza, kitu cha kwanza, sijui hawa watu walikula mnyama gani ambaye huwa hawajihurumii. Na tena nitarudia, tupige magoti sana, wazungu waendelee kuwasapoti, watume vifaa Kongo. Na huwa nasema zikifika Rwanda zisilale, ziende zilale kwa ardhi ya Kongo, kuthibitisha ni vifaa vyetu, zilale kwa ardhi ya Kongo. Papa Rajabu, vile navyokuambia asubuhi hii ya leo, kwanza tukae tukijua hawa Wanyarwanda ambao wanaojiita Watutsi watasambaratika na watakosa mahali pa kuenda. Kwa imani yangu na mtazamo wangu na vizio yangu, kwa kitu kimoja, hao watu watakosa mahali pa kuenda. Wakati nimefata mama moja hapo kwa Rivea Kabila, huyu Kanambe, tushazoea kumuita Kabila, na hata kumuita Kabila haiwezi msaidia chochote. Hiyo hiyo ndio itamfunga, uwizi wa jina itamfunga. Wakati mama amesema watu walikuwa wanashangilia, mtoto wa nje anakuja, mtoto wa nje anakuja. Wakati mwingine tukuwe na hurumia wakongomani wenzetu, na mkwage na nifata Point par point. Hawa watu hawana nguvu ya kupigana, nguvu yao ni pesa. Na nilisema tena, watu ambao wanapenda vitu za bure, wanapenda pesa za bure, ambao hawachoki, hawataki kuchoka, lazima watashangilia hawa watu wa Nyarwanda, Watutsi, Kanambe, sababu anaachilia pesa before afike mahali fulani, ashatuma mamilioni ya pesa. Muende musazibilize watu, muwapatie hii pesa, eh? Sasa watu nao ambao wanataka vitu za bure, nao wanakula hizo pesa na wanashangilia, wanasahau dunia iliumbwa kwa neno. Lakini huyu Mungu aliye mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, oh, Mututsi pole, Mututsi pole.
Naam, tunashukuru sana. Asante sana kwa hilo bwana. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo. Mengine tukutanane saa majira ya saa 9 ambako tutazungumzia kuhusiana na baadhi ya majina ya watu ambao wamesadikika kuwa ndani ya movement wa M23 kuweza kuanguka kwa jiji la Goma, na pia tutazungumzia kuhusiana na mazungumzo jinsi yameweza kuvunjika doa. M23 walikuwa wanaleta majina ya watu 700 waweze kuachiwa huru, na katika watu 700 wote wanaonekana kuko basoda ba FARDC wenye balifungwa juu ya trahison. Oh, kumbe ni watu wao walitaka wafunguliwe. So tutazungumza ya mambo majira ya saa 9. So big up sana kwa wote. Usikose kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Like pia na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kunapata ya matangazo kila wakati. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP.